Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hatuna budi kuhusiana juu ya swala zima la ilmu, elimu ya dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha kwenye Qur'an, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum darajatan walladhina utul ilma. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua elimu, atawanyanyua daraja wale watu waliokuwa na ilmu. Na ndio maana Allah akasema kwenye Qur'ani, dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, anampa amtakaye, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, talabatul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimati, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Ndio maana katika hadithi nyingine aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu lahu tariqatu ila aljanna. Mtu yoyote atakayetafuta elimu, atakayepita katika njia, kisha katika njia ile lengo lake ni kwenda kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kupitia njia hiyo, itakuwa ndio njia yake ya kwenda peponi. Ukitoka nyumbani kwako kwenda kutafuta elimu, basi ile njia uliyopata basi ndio njia yako ya kuelekea peponi. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi, miftahul jannata alilmu, ufunguo wa pepo ni elimu. Ikiwa huna elimu, manake pepo unakuwa huna ufunguo wa pepo. Lakini kuwa na elimu, ukisoma elimu ya Allah, basi jua kama funguo ya peponi utakuwa nayo. Lakini Mtume aliposema miftahul jannata alilmu, ufunguo wa peponi ni elimu, manake watu wanatakiwa wasome dini yao na waijue dini yao na wapiganie dini yao. Elimu ya dini ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, na ndio maana Imam Shafi akasema, waman faqada alilmi waqti shababa fayukabbiru arba'a takbirati alwafati, mtu yoyote atakayekosa elimu ya dini wakati wa ujana wake, basi apigiwe takbira nne za sala maiti. Ashakufa huyo, lakini hajijui kama tayari ashakufa. Elimu ya dini ukikosa wakati wa ujana wako, basi Imam Shafi anasema upigiwe takbira nne za swala maiti, kwa sababu ushakufa na hujijui kama ushakufa. Ndio maana akasema Shafi'i, raaitu lilmi sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu falaula lilmi ma sa'idatu rijalu wala urifa alhalali wala alharamu. Anasema raaitu lilmi sahibuhu karimu, nimemuona mtu mwenye elimu ni mtu mkarimu, walau waladathu abahu liamu, hata kama kazaliwa na baba yake akiwa hana elimu, lakini yeye ana elimu, basi ni mtu mkarimu. Falaula lilmi ma sa'idatu rijalu, ingekuwa si elimu ya dini watu wasingekuwa na heshima. Wala urifa alhalalu wala alharamu, wala halali isingejulikana na wala haramu isingejulikana kama si elimu. Sasa haya yote yanapatikana ni pale mtu anapokaa kitako kwa shekhe, akakaa kitako kwa shekhe, kwa mwalimu wake, akapinda goti, akatafuta elimu ya dini, ndipo atajua halali ipi na haramu ipi, na ndipo atakuwa na ufunguo wa peponi, na Mwenyezi Mungu atamjalia maisha yake yatakuwa ni maisha yaliyokuwa yenye kuridhiwa hapa duniani na kesho akhera. Hizi ndio nasaha zangu za leo kwamba watu tunatakiwa tusome elimu. Unachokipata mpe mwenzako, hata kama ni kidogo, basi unatakiwa umpatie mwenzako naye apate kheri hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe hapo chini. Mwenyezi Mungu akujalie kheri ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Bonyeza neno subscribe hapo, kuna mambo mazuri mbele yanakuja. Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uhai. Assalamu alaikum.